Ni Diamond Platnumz. Naam, ni Diamond Platnumz kutokea Warehouse Masaki kwenye show ya BSS. Yeye ndo mgeni rasmi akiwa ameingia na gari lake muda huu baada ya majaji wote kuingia, Madam Lita pamoja na Tukizi pamoja na jaji mwingine Salama wameweza kuingia. Sasa hivi ni zamu ya mgeni rasmi kuweza kuingia. Upokezi umekuwa mwingi sana hapa. Tusubiri na kuona ulinzi umekuwa kwanza unahudumishwa kabla ya kuruhusiwa kutoka ndani ya gari ili aweze kuingia na kujionea vipaji vya watu sita waliobakia ndani ya BSS. Usichomoke na usitoke ndani ya chimbo hili ili kupata updating kuhusu kitu kinachoendelea hapa Warehouse Masaki, ukiwa imetaradadi kwelikweli, wageni wako wengi sana, lakini ni zamu ya mgeni rasmi kuingia kufungua show ili aweze kuona vipaji vya watoto wakifanya makubwa katika tumeona katika TV mbalimbali na vitu mbalimbali, na wewe kama mfuatiliaji wa chimbo hili umeweza kushuhudia video nyingi sana za vijana akiwa ameperform. Amealikwa Diamond kujionea vipaji vya East Africa mbalimbali kutokea Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Wengi sana washiriki wametoka nje. Ni nani ya kuondoka na kitita cha hela nyingi sana katika BSS ambayo wamevuka boda. Tusubiri na kuona mambo yatakuwaje katika BSS hapa Warehouse Masaki. Ni nani atakuwa mshindi hii leo? Kula nyingi sana watu wa Tanzania wakimuombea sana Salu Kulwa baada ya kipaji chake na kuentertaining na kuchagua nyimbo. Je, leo ameamka na kitu gani kingine? Lakini Masa pia naye kutokea mshiriki huyu Uganda, dakika za mwisho kule Uganda aliweza kuingia na wakamkubali na kushusha sauti yake na kupandisha. Lakini wakina Lucas Moses pia nao hawakuacha nyuma, wana kipaji na kutumia panchi na confidence ya kutosha. Na wengine wengi sana hao nimekudokezea ambao mashabiki zao wamekuwa wengi zaidi. Tukimwona hapa Jamal la Pili akimuongoza Diamond Platnumz katika kushuka na kumkaribisha katika Warehouse Masaki. Mambo yatakuwaje? Hebu tusubiri na kuona kitu ambacho kitachoendelea hapa Warehouse Masaki, mambo yatakuwa vipi? Tusubiri na kuona kikiwa kipaji kizito sana. Diamond Platnumz mzito, kumbuka ametokea Tanga kuja huku kuwashuhudia vijana katika soko la industry la muziki, mambo yatakuja kuwa vipi? Umeona mambo yatakuja kuwa vipi? Tusubiri na kuona Diamond Platnumz, ulinzi ukiwa unaimarishwa kwanza kabla ya kushuka. Kumbuka ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania na East Africa, lakini kwa Afrika nzima wanamfahamu. Mabodyguard wake kama unavyoweza kuona akina Onesmo na wengine wengi sana. Sasa hivi ataruhusiwa kutoka Diamond Platnumz, watu wakiwa hapo attention kwa ajili ya kumuangalia Diamond Platnumz kuingia na kujaji kile kitu ambacho kinaonekana kwa Mr. Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz. Nasibu sana kwa usisahau kusubscribe na kufuatilia channel yako, utakuwa umetisha zaidi, wakiwa wanasubiri kupewa utaratibu kwa ajili ya kile kitu ambacho kinaendelea humo ndani. Na sasa hivi naona wamemruhusu Diamond Platnumz kushuka, Chibu Dangote akiwa amevaa kabisa kishee kama hivyo unavyoweza kumuona Diamond Platnumz anashuka kwenye gari, anaenda taratibu taratibu, na hivi sasa ulinzi umehudumishwa, na sasa hivi Diamond Platnumz taratibu akisogea kwenye red carpet na kupatiwa hoja mbili tatu. Kama unavyoweza kumuona Diamond Platnumz ameongozwa na jamaa la pili, watu wakiwa wengi, ulinzi, vitu vingi vingi sana. Diamond Platnumz kama hivyo unavyoweza kumuona amevaa akiwa yuko peke yake, amekuja na D Voice, unavyomuona hapo ametupia, amependeza, amevaa kisheshea, naona anaokaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini Hii ni advantage sasa inaelekea katika vitu. Unaona hapa kwenye interview imegoma, mambo yanazidi kuendelea. Huyu ni Diamond Platnumz anaingia ndani kabisa. Kumbuka hiyo ndo mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Diamond Platnumz anaingia Diamond Platnumz mgeni rasmi, akiingia ndani moja kwa moja kushuhudia vipaji vya watoto. Mambo yatakuwaje humo ndani, ni kusubiri na kuona ulinzi ukiwa umehudumishwa vizuri kabisa. Naam, huyo ni Diamond Platnumz akiingia pamoja na D Voice. Mambo ya ndenge na anaingia ndani ya warehouse na mambo yatakuwaje? Ni Diamond Platnumz. Naam, ni Diamond Platnumz kutokea Warehouse Masaki kwenye show ya BSS. Yeye ndo mgeni rasmi akiwa ameingia na gari lake muda huu baada ya majaji wote kuingia, Madam Lita pamoja na Tukizi pamoja na jaji mwingine Salama wameweza kuingia. Sasa hivi ni zamu ya mgeni rasmi kuweza kuingia. Upokezi umekuwa mwingi sana hapa. Tusubiri na kuona ulinzi umekuwa kwanza unahudumishwa kabla ya kuruhusiwa kutoka ndani ya gari ili aweze kuingia na kujionea vipaji vya watu sita waliobakia ndani ya BSS. Usichomoke na usitoke ndani ya chimbo hili ili kupata updating kuhusu kitu kinachoendelea hapa warehouse Masaki, ukiwa imetaradadi kwelikweli, wageni wako wengi sana, lakini ni zamu ya mgeni rasmi kuingia kufungua show ili aweze kuona vipaji vya watoto wakifanya makubwa katika tumeona katika TV mbalimbali na vitu mbalimbali, na wewe kama mfuatiliaji wa chimbo hili umeweza kushuhudia video nyingi sana za vijana akiwa wameperform. Amealikwa Diamond kujionea vipaji vya East Africa mbalimbali kutokea Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Wengi sana washiriki wametoka nje. Ni nani wa kuondoka na kitita cha hela nyingi sana katika BSS ambayo wamevuka boda? Tusubiri na kuona mambo yatakuwaje katika BSC hapa Warehouse Masaki. Ni nani atakuwa mshindi hii leo? Kula nyingi sana watu wa Tanzania wakimuombea sana Salu Kulwa baada ya kipaji chake na kuentertaining na kuchagua nyimbo. Je, leo ameamka na kitu gani kingine? Lakini Masa pia naye kutokea mshiriki huyu Uganda, dakika za mwisho kule Uganda aliweza kuingia na wakamkubali na kushusha sauti yake na kupandisha. Lakini wakina Lucas Moses pia nao hawakuacha nyuma, wana kipaji na kutumia panchi na confidence ya kutosha. Na wengine wengi sana hao nimekudokezea ambao mashabiki zao wamekuwa wengi zaidi. Tukimwona hapa Jamal la Pili akimuongoza Diamond Platnumz katika kushuka na kumkaribisha katika Warehouse Masaki. Mambo yatakuwaje? Hebu tusubiri na kuona kitu ambacho kitachoendelea hapa Warehouse Masaki, mambo yatakuwa vipi? Tusubiri na kuona kikiwa kipaji kizito sana. Diamond Platnumz mzito, kumbuka ametokea Tanga kuja huku kuwashuhudia vijana katika soko la industry la muziki, mambo yatakuja kuwa vipi? Umeona mambo yatakuja kuwa vipi? Tusubiri na kuona Diamond Platnumz, ulinzi ukiwa unaimarishwa kwanza kabla ya kushuka. Kumbuka ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania na East Africa, lakini kwa Afrika nzima wanamfahamu mabodyguard wake kama unavyoweza kuona akina Onesmo na wengine wengi sana. Sasa hivi ataruhusiwa kutoka Diamond Platnumz, watu wakiwa hapo attention kwa ajili ya kumuangalia Diamond Platnumz kuingia na kujaji kile kitu ambacho Kinaonekana kwa Mr. Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz, nasibu sana kwa usisahau kusubscribe na kufuatilia channel yako, utakuwa umetisha zaidi, wakiwa wanasubiri kupewa utaratibu kwa ajili ya kile kitu ambacho kinaendelea humo ndani. Na sasa hivi naona wamemruhusu Diamond Platnumz kushuka Chibu Dangote akiwa amevaa kabisa kishee kama hivyo unavyoweza kumuona Diamond Platnumz anashuka kwenye gari, anaenda taratibu taratibu, na hivi sasa ulinzi umehudumishwa, na sasa hivi Diamond Platnumz taratibu akisogea kwenye red carpet na kupatiwa hoja mbili tatu. Kama unavyoweza kumuona Diamond Platnumz ameongozwa na jamaa la pili, watu wakiwa wengi, ulinzi, vitu vingi vingi sana. Diamond Platnumz kama hivyo unavyoweza kumuona amevaa akiwa yuko peke yake, amekuja na D Voice, unavyomuona hapo ametupia, amependeza, amevaa kisheshea, naona anaukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini hii ni advantage sasa inaelekea katika vitu. Unaona hapa kwenye interview imegoma, mambo yanazidi kuendelea. Huyu ni Diamond Platnumz anaingia ndani kabisa. Kumbuka hiyo ndo mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Diamond Platnumz anaingia Diamond Platnumz mgeni rasmi, akiingia ndani moja kwa moja kushuhudia vipaji vya watoto. Mambo yatakuwaje humo ndani, ni kusubiri na kuona ulinzi ukiwa umehudumishwa vizuri kabisa. Naam, huyo ni Diamond Platnumz akiingia pamoja na D Voice. Mambo ya ndenge na anaingia ndani ya warehouse na mambo yatakuwaje.